Hili bwawa lilijengwa likawa limekinga mito mitano. Katika hiyo mito mitano iliyokingwa na hili bwawa ilikuwa ni kwa ajili ya kuhifadhi maji kipindi cha kiangazi na kipindi cha masika kwa ajili ya matumizi ya manispaa ya Morogoro. Na ujenzi wa hili bwawa ulikuwa ni uliacha hatua tatu, kwa maana kila baada ya miaka 10 ile spillway inayosababisha maji ya mwagike inatakiwa iongezwe kwa sababu ya dimandi na ongezeko la mahitaji ya maji. Lakini ikumbuke kwamba hii mito wakati inaingiza maji kwenye bwawa, wakati wa masika inabeba tope kulingana na shughuli za kibinadamu zinazofanyika juu ya milima na kando kando ya mito ambayo siku zote tunapambana nayo. Kwa hiyo sasa hili tope linakuwa linatua taratibu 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 taratibu, na baada ya muda kwa miaka 10 au 20 ule ujazo wa ile bwawa unapungua. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya ni kuangalia sasa hivi uwezo wa bwawa una uwezo kiasi gani cha kubeba maji, kwa sababu kwa tafiti za awali zilifanyika zilionekana tope jingi limejaa kwenye mto, kwenye bwawa la Mindu. Kwa sasa leo hii tulikuwa tunataka tuone mpaka sasa hivi kulingana na ujazo wa maji ulioko sasa hivi tuna galoni ngapi au tuna volume kiasi gani cha maji ambayo yako kwenye bwawa la Mindu, na hii itatupa sisi picha halisi ya kiasi cha maji tulichopo na kitu gani tunaweza kufanya, either tuongeze spillway, tuongeze urefu wa spillway ili tufanye tuwe na storage kubwa, au inaweza ikatupa sisi nafasi ya kuona kwamba tunaweza tukachimbua lile tope ili tuongeze ujazo, au lile tope linaweza likaathiri kingo ili tuta la bwawa likaleta madhara huko chini. Kwa hiyo hii study ni kama chachu na kama njia mojawapo, na tunafahamu kwamba mamlaka ya maji ya MORUWASA imesaini mkataba na mkandarasi mshauri ambaye anafanya study kuangalia je, chanzo kipi au ni njia gani ifanyike kwa ajili ya kuongeza mahitaji ya kukidhi mahitaji ya watumiaji maji walioko ndani ya manispaa ya Morogoro.
Moja ya wajibu wetu ambao umeainishwa katika sera ya maji, lakini pia umeainishwa katika sheria ya rasilimali maji ni kujua kiasi cha maji kilichopo kwenye mabwawa, lakini maziwa pia na mito. Kwa hiyo moja ya shughuli ya leo ambayo tunaifanya ni moja ya jukumu letu kujua uwezo wa bwawa hili, lakini kiasi cha maji kilichopo, ili tunapotoa taarifa zetu za hali ya maji kwa mamlaka mbalimbali kama MORUWASA tuwaambie kwamba kuna kiasi gani cha maji ili waweze kuendelea kuchukua tahadhari kama yanapungua au la.